Ilisikika sauti ya rubani yenye kilio na kuhofia kufa. Sauti hii ilisababisha abiria walipo ndani ya ndege kupata hofu na kuona kifo kimekaribia kwa upande wao. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka wa 2000, ndege aina ya Concorde ilikuwa inajiandaa kufanya safari yake ya kutoka uwanja wa Charles nchini Ufaransa na kuelekea New York nchini Marekani. Ndege ya Concorde ni ndege iliyosifika kuwa na spidi kubwa kuliko ndege zote za abiria. Ilikuwa na uwezo wa kukimbia umbali wa kilomita 2100 kwa lisali moja. Pia ilikuwa inatumia masaa 3 kwa safari ya masaa 7. Haya bwana, siku ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka wa 2000 ilikuwa ni siku ya huzuni sana. Majira ya saa 8 na dakika 25 mchana, ndege hii ya Concorde ilikuwa ipo tayari kwa ajili ya kuanza safari yake. Ndege hii ilikuwa inaongozwa na Captain Christian ambaye alikuwa ndiye rubani mkuu, Jean ambaye alikuwa ni rubani msaidizi, pamoja na Jairus ambaye alikuwa ni injinia wa ndege. Ndege hii ilikuwa na jumla ya abiria 106, lakini upande wa tawa alikuwepo Lojon. Yeye alisimamia usalama wa ndege zote zinazotaka kutua na zinazotaka kupaa kwa siku hiyo. Captain Christian akapewa ruhusa ya kuanza safari na Rojin, na hapo zikawashwa injini za ndege na ndege ikaanza kutoka airport. Jairus akatoa maelezo kuwa mifumo yote ya mafuta ipo sawa. Captain Christian akaongeza spidi baada ya kujiridhisha kuwa kila kitu kipo sawa, na ndege ikaanza kuchanganya spidi inayotakiwa ili iweze kuruka. Injinia Jairus akawasha tena kitu kinachoitwa afterburner. Lengo ni kuongeza nguvu kubwa kwenye engine, huku abiria wakifurahi na kuona safari inaenda sawa. Rubani msaidizi Jane akatoa taarifa ya V1. Taarifa hii inaashiria kuwa ndege imesha karibia spidi ya mwisho kwa ajili ya kupaa. Abiria wanafurahia tu safari. Ghafla kutokea mshtuko mkubwa. Mshtuko huu ukawafanya kila mtu aweze kuchanganyikiwa. Kidogo kaonekana moto upande wa kushoto. Tendo hiki kikamfanya Captain Christian kushangaa na kushindwa kujua nini kinaendelea. Pia hata Rojin akabaki anashangaa baada ya kuona moto mkubwa upande wa kushoto kwenye ndege. Kwa haraka akawasha kengele ya hatari na kupiga simu kwenye magari ya zimamoto. Kisha akampa taarifa Captain Christian kuwa kuna moto kwenye injini ya kushoto. Baada ya hapo akazuia ndege zote zinazojiandaa kutua katika uwanja huo. Captain Christian baada ya kutambua kuwa kuna moto kwenye injini ya upande wa kushoto, akatoa amri kwa injinia Jairus kuwa azime injini hiyo na awashe kifaa cha kuzimia moto. Kitendo hicho kikasababisha ndege kulala upande mmoja, huku abiria wanalia na kutamaki tu. Captain Christian akajitahidi awezavyo ili aweze kuiweka sawa ndege na kupunguza spidi. Kitendo hicho hakikusaidia chochote kwa sababu ndege hiyo ilikuwa kwenye spidi kubwa ambayo haizuiliki. Ghafla ndege ikadondoka kwenye hotel. Watu 109 pamoja na wengine wanne waliokuwa kwenye hoteli hiyo wakapoteza maisha. Rojin hakuamini alichokiona, akaanza kulia na kujilaumu kwa sababu kashindwa kutoa msaada wa kuokoa ndege hiyo. Kitu hichi kilimuumiza sana. Ajali hii iliumiza watu wengi duniani. Mamlaka ya utafiti wa ajali za ndege nchini Ufaransa yanayojulikana kama BEA yalitia nanga na kuanza kufuatilia ni nini kilichosababisha ndege ya Concorde kudondoka. Wakaanza kutafuta rekodi zote za matengenezo ya ndege huku wakibandika picha za mifumo ya ndege kwenye ukuta. Utafiti huo uliongozwa na Allen. Huyu ndo alikuwa kiongozi mkuu wa utafiti. Allen alikuwa ni mtu mwenye maswali mengi. Ni uzembe gani uliosababisha injini ya ndege kutoa moto na kusababisha ajali hiyo ya ndege? Juhudi zikaanza za kutafuta kifaa kinachohifadhi mazungumzo na matukio yote yanayofanyika kwenye ndege. Kifaa hicho kinajulikana kama CVR. Kwa upande wa pili, Lojin alikutanishwa na mtafiti mwingine kwa ajili ya kueleza tukio lote aliloliona. Akasimulia kuwa kabla ndege haijapaa yeye aliona moto umetoka ghafla kwenye engine, akaeleza yote aliyoyaona. Timu ya utafiti ikaingia uwanjani. Wakati anaendelea na utafiti, wakagundua kuwa ndege ilianza kumwaga mafuta kabla haijaruka. Wakashangaa kukuta vipande vya tairi la ndege, wakawa na rekodi na kupiga picha. Kidogo wakaona kuna chuma kilikuwepo uwanjani, kisha wakakichukua kwa ajili ya kukifanyia utafiti. Kisha wakakutana kuna kipande kingine cha tenki la mafuta. Vitu hivi vinaonekana vilipasuka kabla ya ndege haijapaa. Baada ya kukusanya vitu vyote vinavyohitajika, vitu hivyo vikawekwa kwenye meza pamoja na kile kifaa cha CVR kinachohifadhi mazungumzo yote ya kwenye ndege. Allen, mkuu wa utafiti, alikuwa akitazama tairi la ndege lililopasuka, kisha akachukua chuma alichokikuta uwanjani na kuuliza wenzake kama ndege ya Concorde imetengenezwa na chuma hicho. Akashika kipande kingine akawaambia watafiti wenzake kuwa kipande hiki ni kipande cha tenki la mafuta. Kumbuka kuwa mabaki ya tairi la ndege pamoja na kipande cha tenki la mafuta ikiwepo na hiki chuma, mabaki haya yote yaliokotwa katikati ya uwanja wa ndege yalikuwa sehemu ya tofauti na sehemu ambayo ndege ilipodondoka. Ndio maana uchunguzi ukaanzia hapo. Kitu kilichowashangaza hawa watafiti ni kwamba ilikuwaje tairi la ndege likapasuka na tenki la mafuta likatoboka kwa wakati mmoja, wakati ndege ilionekana kuwa ipo sawa. Baada ya kujiuliza hivyo, ikabidi timu ya utafiti kuanza kufuatilia mazungumzo yote ambayo rubani walikuwa wanayazungumza. Mazungumzo haya yalipatikana kwenye kile kifaa kinachoitwa CVR ambacho kinahifadhi mazungumzo yote yanayofanyika ndani ya ndege. Baada ya kusikiliza kwa makini, waligundua kuwa kuna sauti ilisikika ya mlipuko, na sauti hiyo ni ile sauti iliyotokana na tairi la ndege kupasuka pia na tenki la mafuta kutoboka kwa wakati mmoja. Swali likaja, Je, nini kimesababisha tairi la ndege kupasuka na tenki la mafuta kutoboka? Kaonekana kuwa aje mtafiti mwingine kutoka nchini Marekani, kwa sababu matairi ya ndege hiyo ya Concorde yalitengenezwa nchini Marekani. Hivyo Bob alichukua majukumu yote ya utafiti wa tairi la ndege. Baada ya kuchunguza kwa umakini sana, Allen akazani kwamba huenda tairi la ndege lilivyopasuka likasababisha na tenki la mafuta kupasuka, ambapo tukio hilo lilisababisha moto kwenye injini. Lakini ikaja sababu nyingine ambayo inadai kuwa tenki la mafuta ni gumu, haliwezi kupasuka kwa wepesi. Kwa hiyo wakaanza kuchunguza kwanza nini kilipasua tairi la ndege. Ikabidi ichukuliwe ndege nyingine ya Concorde waitazame kwa umakini jinsi inavyopaa na jinsi inavyotua ili waweze kugundua kitu chochote kile. Lakini utafiti huo haukuleta majibu kamili. Ikabidi waanze kulichunguza tairi la ndege kwa sifa zake. Wakagundua kuwa tairi la ndege ya Concorde lilikuwa na uwezo wa kubeba uzito wa kilogramu 35,000 sawa na tani 35. Lakini ndege ya Concorde ilikuwa na uzito wa tani 25. Kwa hiyo uzito wa ndege ya Concorde hauwezi kusababisha tairi la ndege kupasuka. Wakawaza huenda tairi hilo lilikanyaga kitu na kitu hicho kikasababisha tairi hilo liweze kupasuka. Ikabidi waanze kuchunguza kile kipande cha chuma walichokiokota uwanjani. Wakalinganisha na tairi jinsi lilivyopasuka, wakagundua kuwa huenda chuma hicho ndicho kilichopasua tairi la ndege. Allen akatoa wito ndege zote za Concorde zisiruke na zisitumike kwanza, kwa sababu ilileta utata kuwa hicho chuma kimetoka sehemu gani kwenye upande wa ndege hizo. Kwa hiyo kuzuia ajali nyingine ya ndege, ikabidi ndege zote za Concorde zisiruke ili kupisha uchunguzi. Zoezi likaanza upya la kufuatilia hicho chuma kimetoka sehemu gani kwenye ndege. Ikabidi wachukue chuma hicho na kukipeleka maabara kwa ajili ya kukipima na kuangalia kina mchanganyiko gani wa kemikali. Baada ya hapo, Allen alianza kufananisha chuma hicho na sehemu za kwenye ndege ya Concorde. Allen akagundua kuwa hicho chuma hakijatoka kwenye ndege za Concorde. Akaomba taarifa za ndege zote zilizotua tarehe 25 mwezi wa 7 kabla ya ndege ya Concorde kudondoka. Ikaonekana kuwa majira ya asubuhi kuna ndege ilitua yenye namba 1306 UCT. Lakini nikukumbushe kuwa zoezi hili linafanyika baada ya kugundua kuwa chuma walichokiokota uwanjani ndicho kilichopasua tairi la ndege ya Concorde. Lakini walihisi labda kimetoka kwenye sehemu ya ndege ya Concorde na kudondoka chini, alafu tairi la ndege likakikanyaga na kupasuka. Ila baada ya kuchunguza ndege hiyo ya Concorde kwa umakini, wakagundua kuwa ndege ya Concorde haijatengenezwa na design ya chuma hicho. Kwa hiyo wakaanza kufuatilia ndege zote zilizotua siku hiyo kabla ya ndege ya Concorde kudondoka. Huenda ndege hizo zilidondosha hicho chuma na kusababisha ndege ya Concorde kukikanyaga. Katika utafiti huo ikaonekana kuwa kuna ndege yenye namba 1306 UCT yenyewe ilitua kabla ya ndege ya Concorde. Baada ya kutafuta chuma hicho kwenye hiyo ndege wakakosa. Ikabidi watazame ndege nyingine yenye namba 747 DC-10 wakizania labda na yenyewe inaweza kuwa na chuma hicho. Wakaanza kufuatilia kitabu cha matengenezo na maelekezo yote yanayohusu ndege hiyo. Ghafla wakakuta ndege hiyo yenye nambari 747 DC-10 ni ndege ya Boeing na pembeni ya injini yake imevalishwa vyuma hivyo. Wakazani kuwa huenda chuma hicho kimetoka kwenye injini ya hiyo ndege. Ikabidi watazame ndege zote za DC-10 zinavyotua na zinavyopaa. Wakaagiza chuma kingine kama hicho kutoka Marekani kwa sababu injini za ndege hizo za Boeing zilikuwa zinatengenezwa Marekani. Baada ya kukichunguza tena ikaonekana kuwa huenda ndege ya Boeing wakati inapaa ilikidondosha chuma hicho, alafu ndege ya Concorde ikakikanyaga na kupasua tairi la ndege kisha na kupasua tenki la mafuta. Ikabidi waende kutesti kwenye tairi la ndege la Concorde. Wakaweka mzigo wa kilogramu 25,000 sawa na tani 25, alafu waone je, chuma hicho kina uwezo kupasua tairi hilo la ndege. Wakamruhusu dereva wa gari kusogeza tairi kwenye chuma hicho. Ghafla chuma hicho kikapasua tairi la ndege. Wakapata jibu kuwa chuma hicho ndicho kilichopasua tairi la ndege. Likaja swali jingine, je, kilisababishaje tenki la mafuta kupasuka? Kwa sababu kwa kawaida kama kilipiga katikati ya tenki la mafuta, ilitakiwa tenki hilo litoboke katikati au sehemu ambayo chuma hicho kimepiga. Sasa kwa nini tenki la mafuta limepasuka pembeni? Ukaanza tena utafiti wa tenki la mafuta. Ikaonekana kuwa kama kile chuma kilipiga tenki la mafuta kilisababisha mafuta kutengeneza mawimbi makubwa yenye presha kubwa, ndio maana mawimbi hayo yakasababisha tenki la mafuta kutoboka pembeni. Ili kujiridhisha, ikabidi wapime kwenye kompyuta kuona kuwa je, kitendo hicho ni cha kweli. Baada ya kupima, kitendo hicho kikaonyesha kuwa tenki la mafuta linaweza kupasuka pembeni baada ya chuma hicho kupiga sehemu hiyo ya katikati. Ikabidi itafutwe ndege hiyo ya Boeing DC-10 kuona kuwa kama ni kweli chuma hicho kimetoka hapo. Kumbuka kuwa ndege zote zilizotua uwanja wa ndege kabla ya ndege ya Concorde kudondoka zilizuiliwa kupaa na kufanya safari zake za kila siku ili kuwapa nafasi watafiti wajue wanaanzia wapi kwenye utafiti wao. Wakati wanafuatilia, wakakuta kuna gundi pembeni ya injini hiyo ambayo gundi hiyo ipo sawa na gundi iliyopo kwenye kile chuma. Wakachukua gundi hiyo pia wakalinganisha hicho chuma na ile sehemu, wakapata majibu kuwa ile saizi iliyopo hapo kwenye hiyo sehemu ipo sawa na saizi ya kwenye hicho chuma. Ikabidi waangalie rekodi zote za service za injini hiyo ya Boeing DC-10 zilizofanywa kabla ya ndege hiyo kupaa. Ikaonekana kuwa kifaa hicho kiliwekwa baada ya injini ya ndege kufanyiwa service, alafu ndiyo ndege hiyo ikapaa kwa ajili ya safari zake.
Kwa hiyo wakati inapaa chuma hicho kikadondoka. Ile sampo ya gundi iliyochukuliwa kwenye injini ya hiyo ndege na yenyewe ikapelekwa maabara kwa ajili ya utafiti. Ikagundulika kuwa ipo sawa na ile gundi iliyopatikana kwenye kile chuma. Na hicho ndio kikawa chanzo cha ajali ya ndege ya Concorde iliyotokea tarehe 25 mwezi wa 7 nchini Ufaransa. Ndege ya Concorde ilikanyaga chuma ambacho kilidondoka kutoka kwenye ndege ya Boeing 747 DC-10 wakati inapaa na kusababisha tairi la ndege ya Concorde kupasuka, kisha chuma hicho kikagonga kwenye tenki la mafuta na kusababisha tenki la mafuta kupasuka, na kitendo hicho kikazalisha moto kwenye injini iliyopo upande wa kushoto, ambapo kitendo hicho kikasababisha rubani kuzima injini hiyo na kusababisha ajali ya ndege ya Concorde. Kutokana na hiyo sababu ikasababisha ndege zote za Concorde kuacha kutumika tena. Ila ndege ya Concorde ilikuwa ni ndege ambayo haijawahi kutokea duniani kwa upande wa ndege za abiria. Ilikuwa na spidi sana kuliko ndege zote za abiria. Hii ni story ya kweli na hii ni Perfect Side, na kipindi ni uvumbuzi na utafiti, na mimi ni injinia wako GEOA. Hakikisha una subscribe. Perfect Side, innovation for the future.